Rais na viongozi wengine ambao wanaochaguliwa. Na kama mwanahabari wetu Grace Ng'ang'a anavyoripoti, mswada huo ambao uliasisiwa na seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei umeibua hisia mseto kote nchini, huku wengi wakiupuuzilia mbali.
Handover of power session.
Pendekezo hilo ambalo linalenga kuongeza muda wa kuhudumu kwa rais hadi miaka 7 kutoka 5 lilipingwa vikali wakati wa vikao vya kutoa maoni vilivyokamilika wiki jana. Hata hivyo, mswada huo sasa utasubiri hadi mwaka ujao kubaini iwapo utaendelea katika hatua nyingine ya kusomwa kwa mara ya pili ama la. Kwa kuwa unalenga kufanyia marekebisho katiba kupitia kura ya maoni, unaweza tu kusomwa kwa mara ya pili siku 90 baada ya kuwasilishwa bungeni. Mswada huo uliowasilishwa bungeni tarehe 26 mwezi wa Septemba unafaa kusomwa kwa mara ya pili tarehe 25 mwezi wa Disemba. Lakini kulingana na kalenda ya Seneti, maseneta watakuwa kwenye mapumziko ya Krismasi na mwaka mpya. Hii ikimaanisha kwamba vikao vya Seneti vitarejea Februari mwaka 2025, ambapo kamati ya Seneti ya Haki na Sheria itawasilisha ripoti yake. Tayari chama cha ODM kimeukosoa mswada huo kikisema kuwa marekebisho hayo yanakwenda kinyume cha baadhi ya vifungo kwenye katiba, ikiwemo sheria kuhusu ukuu wa katiba, haki za msingi na mamlaka ya wananchi, wakitaka maseneta kuangusha mswada huo.
I want to assure members of the public that this is one of those bills that was brought for nuisance value. I think Senator Cherargei has had his 15 minutes of fame, and now it is time for us to sober up. There is nobody in the Senate that I know that supports that particular bill.
Hii si mara ya kwanza kwa mswada kama huu kuwasilishwa. Mwaka 2022 mbunge wa Fafi Salah Yakub alipendekeza kuondolewa kwa muhula wa uongozi na kubadilishwa kwa rais kufikisha umri wa miaka 75. Hata hivyo, mapendekezo hayo hayakupitishwa.
As president, I will not participate in mutilating the constitution for purposes of serving selfish, personal, parochial interests.
Kwa ukomo wa muhula wa rais kubadilishwa, lazima mapendekezo yawasilishwe kwa wananchi kwenye kura ya maoni. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.